Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK na leo katika exclusive interview naishi na Follow Bugatti Bubu Kapol Matete. Yes, fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Alex, behind nikiwa na Director Zege. Here we go. Bro, mambo vipi?
Sana brother.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Show kali.
Ya inshallah mambo yako fresh tuseme.
Mishe vipi Baba Kudrat?
Mishi ziko poa kabisa mpaka hapo.
Au sio? Familia inasemaje?
Familia ipo fresh. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote bado tupo wazima.
Okay.
Ya.
Mama la mama, Mama Tia anaendeleaje?
Mama Tindo usiseme kabisa, ndio yupo na afya zote tuseme. Ya.
Katoto kake tumboni.
Kote kako fresh, kako na afya tuseme.
Au sio?
Ya.
Upande wa pili je?
Yaani kote wapo fresh, yani pande zote tuseme tatu zote wapo fresh.
Pande tatu?
Ya.
Ah, kwa Makudra na Mrs.
Na Kabadi.
Kabadi.
Yes.
Au sio? Vipi Mrs. Kabadi anasemaje?
Ah, yupo fresh.
Yuko poa?
Ya, yupo fresh kabisa.
Ya, sasa hivi yuko kimya, hakuna kazi ambayo anatoa. Shida nini?
Ah, kuna kitu ambacho kinaandaliwa. Sio ndio hivyo tu, ila atafanya soon tu hapo mtaanza kazi zake.
Okay.
Maana imani nikiposti kazi ya Salome inayofuata hapo ni kazi fulani tu ambayo tutafanya naye pia.
Okay.
Yeah.
Moja ya kazi yako ambayo inatembea zaidi sana ni Marahaba. Ya, hongera bana.
Asante sana. Yeah.
Hivi tutarajie kitu gani tofauti na Marahaba?
Yeah. Yaani baada hapo nitaposti Salome ambao nitakuwa mimi na Ibra.
Okay.
Baada ya Salome afu kuna kazi nitafanya na Kabadi, pia kuna kazi yangu binafsi.
Okay. Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na lebo yako kubwa ya Bana Ponga True Music?
Yeah, True Music tupo na tuseme ni hivyo tu. Bado Simon alisema tusubirie kidogo, kuna kitu fulani anajiandaa jiandaa.
Okay.
Alafu tuanze maandalizi ya video. Maana tushafanya audio takriban hata 5. Tunasubiri tuanze shoot tu.
Okay.
Yeah.
Yes, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK na hiyo ilikuwa ni Kionjo exclusive interview. Nao ndo tunaanza. Ile ilikuwa ni trailer, movie ndo inaanza sasa. Okay. Vipi kuhusiana na unazungumziaje swala nzima la ugawaji wa tunzo ambao uligawika kule?
Mimi sijui matuzo za hapa, maana mimi ni msanii wa Kongo.
Huji tuzo za hapa, wewe ni msanii wa Kongo.
Mimi ni msanii wa Kongo.
Hiyo inakaaje Follow Bugatti? Mbona hatujaelewa?
Maana bro, unajua tuzo za hapa zinakuwaga tuzo sio tuzo.
Okay.
Kwanza zinatushusha hadhi tuseme, cha pili yani wanakariri.
Okay.
Maana ile baraza la sanaa ambalo linakuwaga pale, yani wale viongozi ambao wako pale, mimi siwatakagi na sitowapendaga.
Okay. Okay.
Hata wanipatia kila siku ni tuzo tuzo, sitowapendaga kwa sababu wana vitu vya kukariri sana.
Okay.
Ni fulani ni fulani.
Okay.
Yeah, ni mazoea.
Na okay. Wanakaririshwa vipi?
Ah, mimi sielewi mazingira, si unajua imagine vijana wana mabrother wa hapa wanakuwaga hivi. Nadhani Jumapili iliyopitaga hapo tulikuwa tupo kwenye kikao.
Okay.
Hii Ruksa alisimamaga akasema yani kwenye ile baraza libomolewe lote waanze upya.
Okay. Okay.
Na imani wangebomoa sasa hivi ingekuwa hata yule ugawaji wa tunzo, wangekuwa kuna vitu baadhi ambao wanachunguza na tuzo ingekuwa inatoka kila mtu angekuwa anaridhia.
Okay. Okay. Okay.
Lakini hauwezi katoa wasanii fulani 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 wakachukua matunzo, ukiangalia vipengele vya wafanani.
Okay. Okay.
Ni mambo ambayo siwezekana. Bani nikasemaga kumbe mimi sio msanii wa hapa, mimi ni msanii wa Kongo.
Wewe ni wa Kongo.
Yeah.
Na tutegemee tuzo za Kongo wewe utazipata au?
Yeah, nitakuwa tu wa kwanza bro.
Wa kwanza.
Yeah, Kongo bro. Kule ni halali bro.
Inakuwaje kwanza hadi tujue kuwa utaingia kwenye performance ya kwenda kuwania tunzo DRC Congo kama ulivyodadisi na nukuu kuwa wewe ni msanii wa Congo DRC?
Ya, mwezi wa 3 tarehe 10 mimi nitakuwa Kongo.
Okay.
Kuna ndaza hapo Burundi, kuna kazi nafanya Burundi, nafanya Kongo, afu nasubiria masuala ya tuzo.
Okay.
Bro, kote mimi yani huku akipenda wanitoe, akipenda sinitoe masuala ya tuzo.
Okay.
Maana tuzo hapa mimi sijali nazo.
Okay.
Sioni umuhimu. Mimi kifupi tu nifanye kazi YouTube, zinipe pesa basi.
Okay. Okay. Mwaka 2022, mimi kama 22 21 ile ambayo ukachukua msanii bora.
Yani mimi sikutoka msanii bora bro.
Toka kwenye kipengele gani?
Yani vya kundi tu. Yani sijui kundi bora na nyimbo bora ya mwaka kama sijakosea, nyimbo bora hapana.
Kundi bora. Okay.
Nyimbo bora kama sijakosea. Na msanii wa kike bora alitoka kwangu.
Okay.
Lakini nionaga tu anafanya kisichowezekana bro. Kwa kupambana kwangu kote kule nikaonekana sipo kipengele hata kimoja.
Okay.
Na ukimagine kuanzia pale mpaka sasa hivi pia nimepambana lakini sipo kipengele hata kimoja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya kukariri.
Okay.
Mimi sikuwa napendwa na wale watu na mimi ndio maana siwapendagi.
Okay. Na vipi kuhusiana na tuzo ya msanii bora ambao alipata mwasi wako, I mean Nyago Man Bebero? Je, kwa tuzo kama ile ambayo alipata mwaka 2023 Best Artist ambaye alifanya vizuri mwaka 2023, unaidadisije ipo kwenye uhalali wake au vipi?
Bro, kwanza useme ukweli brother. Sijui useme kwanza Kinyago anafanya kitu gani tuseme cha kutuma yeye aonekane msanii bora tuseme.
Okay.
Sijui alichokifanya.
Okay.
Yaani sijui kama tuseme watu wametishika na kitu kimoja. Nadhani kwa 2023 kafanya tukio moja la EP, lilikuwa tuseme ni tukio kubwa, lakini sijaona kazi yote ile kubwa ambayo nashauri ni msanii bora.
Okay. Okay. Okay.
Sikuona blaza. Lakini tuseme ndio hivyo, watu hapa wanakariri.
Okay.
Ndio. Uno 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 uno. Sasa mwaga sijana vitu vya hapa sana tena.
Okay.
Nilijikuta nimejifuta tu kichwani.
Kwa Nyago Man alikaririshwa kupata ile tunzo.
Tuseme karirishwa bro, afu nimesikia amepata sijui tuzo mbili.
Okay, amepata tunzo mbili ya best performance alafu amepata na tunzo ya msanii bora ambaye amefanya vizuri.
Sasa hiyo best performance sijui ameipata kwa misingi gani bro, kaperform kitu gani hadi achukue tuzo.
Okay.
Yaani tuseme ndio ile neno ambalo nimeongea, yaani watu wa hapa wanafanya kwa kukariri sana.
Okay.
Na wanafanya kitu kama kwa kuogopa.
Okay.
Kila siku, kila hapo kitokaga tunzo hapo bro, sitokuwa najiandikisha na sitokuwa napenda waniweke. Maana mimi sitokuwa najihesabia sana kwa masuala ya tunzo. Na sipendaji kwanza sikuwa napenda hata kujua masuala ya tunzo kwa sababu sikuonaga umuhimu wa hizi tunzo.
Okay. Okay. Okay.
Maana hakuna uhakika mmoja ambaye alifanya wala uhalali.
Okay. Lakini tunakumbuka kuwa miaka iliyopita tunzo ya kwanza ambayo ilianziwa hapa kwenye industry hapa kwetu, tunzo zikaanza kugawika, alitoka msanii bora alikuwa ni Dickson, lakini pia mwenzako naye alizungumza hivyo akasema kwamba naona tunzo hizi hapa zinakuwa za kupana kwa mjuano, sijui mimi kama msanii ambaye nimejituma sijapata kipengele chochote kile nini, hawajaniheshimisha kwa Nyago Man, mimi sitokuwa nafanya kazi za ku perform, yani tuseme mimi sitokuwa nashirikiana nao kwenye zile nani vipengele. Na wewe sasa hivi unazungumzia hilo swala inakuwaje?
Mimi bro, mimi nina imani bro. Hicho kipindi Nyago alikuwa haja sio hata kutoka kwa msanii bora.
Okay.
Alikuwa angalau kutoka kwa chipukizi kwa sababu bado alikuwa ndo bado anaanza. Ingawa alikuwa anafanya makubwa kama jinsi nilikuwa nafanya mimi hapo nyuma, nikataka kuwekwa kwa wasanii bora, sikuwa napenda kukata ile nafasi maana kipindi nilikuwa nipo Kongo.
Okay. Okay. Okay.
Mimi huwezi kaniweka ni mwaka mmoja tu nimefanya vizuri afu niweke kwa wasanii bora, hapana. Mimi naweza nilikataaga. Nikaweka kwa ile wimbo bora na vitu vingine, na vile vingine vipindi nimechukua.
Okay.
Yaani nafasi ya usanii bora gisi sikuipataga, sikunungunika.
Okay.
Avisimba alipewa, mimi nikaona ni shega. Nadhani siku hiyo nilifurahi kusema okay ni walali, kwa sababu ndo naweza sema ni msanii bora kwa sababu ndo alifanya vizuri, sema afu yuko mwenyewe, nikakubali.
Okay. Okay.
Lakini bro, mwaka juzi, mwaka jana mpaka sasa hivi kupambana kwangu kote wao pajui, afu uje unitoe, yani usinitoe sehemu hata moja tuseme kwa masuala ya tunzo, mimi nikukubalije?
Okay.
Kwa hiyo siwezi kukubaliana na masuala kama hayo.
Okay.
Yani lazima nipinge.
Okay.
Yeah.
Kama ulivyokuwa unaona wewe kwenye kipengele gani ambacho ungestahili kama Follow Bugatti?
Hapo kuna msanii Obio kachukua kipengele fulani kwenye kazi, sijui ile sehemu gani ile alichukua Obio.
Yeah, nikifikiri kwamba ni wimbo bora wa mwaka.
Semaji ni kafanya wimbo gani bora wa mwaka Obio? Imagine Chwanda iko wapi? Okay, tumechukua kuna huyu Nyago tuseme zote zilichukua sio tuzo za kumstyle tuseme.
Okay.
Yaani kwanza Obio pale kwa sema ya Obio ambayo chukua ile ngoma pale ingekuwa ni True Music ndio ingeshika nafasi.
Okay. Wimbo bora wa mwaka. Okay. Kama wimbo gani?
Kwa maoni yangu. Chwanda bro, pale Chwanda ingekaa. Imagine watu waliona Chwanda imefanya vizuri mwaka huu mpaka sasa hivi ipo vizuri.
Okay.
Kwa mimi pia bro, performance zangu nitoka True Music kipindi kile nilifanya vizuri.
Okay. Okay.
Na mpaka sasa hivi nafanya vizuri. Je, usinitoe sehemu hata moja blaza.
Okay.
Mashabiki zangu waseme nini?
Okay.
Kwa ni mambo ambayo niliona ni upumbavu.
Kwa Follow alimuonea.
Ya tuseme wamenionea kwa upande mwingine, lakini tuseme sijali nao zaidi kwa sababu mambo hapa nyumbani ndio hivyo, wakijirekebisha watakuwaga fresh.
Au sio? Okay. Okay.
Yeah.
Unazungumziaje Baraza la Sanaa na kuhusiana na Nyago Man kupata tunzo kama hiyo hapo ya msanii bora na best performance?
Yeah. Baraza la Sanaa wajiandae vizuri kwa sababu wanakosea na wanakosea, na mimi siwapendi.
Okay.
Siwapendi. Mimi nasema kweli siwapendi kwa sababu yaani wanafanya kama so wenyewe.
Okay.
Sasa tunafikia kama wanapewa pesa kwa ajili ya kitu hivi.
Okay.
Sio tuzo zenyewe sio za kutishia sana kwa sababu ni mambao.
Ni manini?
Mambao sio za kutisha.
Kwa hata Alexander TV ilivyopata tunzo unasema kwamba ni mbao.
Bro, umepata mbao bro. Ingawaje ndio hivyo, ingekuwa hata zile karatasi zetu ambazo tupana kipindi kile bro.
Okay.
Ila hapa inaweza kanipitisha sehemu sa mbao, mimi nikitoa mbao inanifaidisha nini?
Okay.
Lakini karatasi bro, natoa karatasi pale ya maandishi inanipeleka sehemu.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Baraza Sanaa ingebidi kuvunjwa ianze upya au iwekwe watu ambao wanajua kufuatilia mziki zaidi.
Ingekuwa unyama, yani watoe wote afu wachukue wale watu ambao wanaojua kufuatilia muziki zaidi.
Okay.
Ingependeza kwa sababu nadhani wangechekechua, maana YouTube Baraza la Sanaa watu ambao fa subscribe YouTube nyingi za hapa nyumbani.
Okay.
Kwa sababu kwa na chachu hapa kimoja hichi, huyu amejitahidi huu mwezi kimefanya mpaka hapa, ingine kimefanya mpaka hapa. Mwisho wa siku wanakuwa wanachuja, angalia kwa round hii mhusika kweli ni huyu.
Okay. Okay.
Sio pale kuona tu kwa mfano cha kwangu kimefanya mwezi huu ndio kimeiti, na kwa sababu mwezi huu ndio kimeiti na mwezi ujao hapo tunapana matunzo, hachi kitu mwezi ndio kitu bora.
Okay. Okay. Okay.
Hapana, ni upumbavu bro.
Okay. Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King LK, Alex LK ya behind nikiwa na and Director Zege, na leo ni full my story na Follow Bugatti, tunazidi kuupiga mwingi. Yes, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi, ududu mwingi au sio? Enjoy. Yes. Kwa hiyo tuzungumzie pointi lingine kuhusiana na swala nzima la best rapper ambaye alipata best rapper wa camp ambao alifanya vizuri mwaka 2023 ni Wizgenge. Je, kwa Wizgenge best rapper imemstahili ya kitu au vipi?
Hivi 2023 si tulikuwa tupo na Dalton.
Okay. Mlikuwa na Dalton, mlikuwa na Ken P.
Okay, ndio hapo nakwambia wana kariri kwa sababu waliona huyu akifanya hii miezi tunakaribia matunzo acha apewe.
Okay.
Lakini wale waliofanya kuanzia ule mwaka mpaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10, mwezi wa 9 kule wakiacha wanaonekana wa kufanya.
Okay. Okay.
Ndio kitu amefanya. Kwanza hip hop yeye pale jamaa afanye hip hop, yule anafanya maragatoni, ile sio hip hop.
Anafanya maragatoni, unamaanisha nini?
Ile sio hip hop. Maana yani afanye hip hop, afanye muziki wa hip hop. Muziki wa hip hop bro, mimi waga sana nakubali LB.
Okay. Okay.
Emoda bro waga anachana hip hop.
Okay.
Dalton alikuwa anachana hip hop, Ken pia anachana hip hop.
Okay. Ndio.
Sasa sio ule Emoda, sio ule nani wa wizi, ule achana hip hop, yule anafanya maragatoni.
Okay.
Yani pale afu ule ni uimbaji wa kukopi.
Okay.
Ambao tushagaimba zamani sisi kama sisi.
Okay.
Yani pale anaimba tofauti na mtu kuimba.
Okay. Kwa hiyo Wizgenge ana copy, afu kwa kukopi kwake ndo amekuja kujichukulia tunzo.
Ndio vitu tunaishi kwa kukariri hapa nyumbani. Na mimi nikiona ya fulani mwezi wala wadogo pale wakisema wa New Spirit ya wa follow wafanya vizuri mwezi.
Okay. Ndio.
Mimi na imagine wasanii wangu wakifanya vizuri mwezi nikiwapambania wakatoboka ngoma mbili tatu.
Ndio.
Tuzo zikija hapo mbele utashangaa ametoka kundi bora.
Okay. Ah.
Mimi na imani ndio vitu hapa ndio jinsi vilivyo.
Okay.
Yaani wanakariri au wafanya vizuri au ndo wao kama kitu tulivyokujaga tu muziki mara follow kwa msanii bora. Kitu ambacho hakiwezekani.
Okay. Okay.
Nimefanya vizuri kweli lakini sijakuwa na nafasi ya kukaa kama msanii bora.
Okay.
Bado sijafikia.
Okay.
Lakini sasa round hii sasa nilikuwa nahitaji okay nikae msanii bora kwa sababu sasa hivi inanifaa. Lakini awamu hiyo nilikuwa nasema hapana, wangeweka tu kwa sababu ningekubaliana kwa sababu wameniweka, lakini ilikuwa sio nani yangu, sio sio ukweli wangu.
Okay. Okay. Okay.
Lakini kwa sasa hivi ndio wangeniweka hapo, ningesema okay ni walali.
Okay.
Lakini sasa kuniweka kwa walali wangu ndo hajaniweka sasa.
Okay.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Yeah.
Moja ya comment ya Wizgenge ambayo ni kwenda kuiona kwenye ukurasa wake wa Facebook pamoja na WhatsApp status akizungumzia kuwa ni biabo vile balisema sana, lakini sasa hivi mimi nimechukua best rapper na nitaendelea kuchukua. Wewe unadadisije caption kama hiyo?
Unajua hakuna mtu anasemaga eti yeye atafeli. Kila mtu anakuwaga tu yeye ndo atakuaga tu siku zote.
Okay.
Lakini mimi ndo najionaga sitofeli kwa sababu mimi nakuaga trending yule yule, sishukagi sipandagi, nakuaga pale pale.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mwacha aseme.
Okay.
Imagine hapo bila kusema juu hapo nyuma kuna kuja marapo wangapi?
Okay. Okay.
Na hapo nyuma kuna kuja wasanii wangapi?
Okay.
Ndio kitu ambacho hao wanafikiria. Lakini mimi nadhani hapo nyuma nilikuwa naambia tu hapana jikuta huyo imamu chobangi, lakini sasa hivi nikifanya tukio follow.
Yeah. Okay. Okay.
Follow. Kwa hiyo mimi niko mkubwa pale pale.
Okay.
Na ndio kisi jamaa wangu naye anakuaga pale.
Okay.
Yaani sisi wawili tunajikutaga tu kuwa kubwa pale pale. Tufanye tusifanye.
Jamaa yako nani?
Ya nyago pale.
Okay.
Yaani tufanye tusifanye tunakuwa tu tupo wakubwa muda wote.
Okay.
Kwa sababu tushajengea mandhari.
Okay.
Lakini na hip hop bro hapo kulikuwa mkubwa ni Moda na Dalton na
Ken P, KD Mnyama.
KD Mnyama.
Okay.
Ndio walikuwa ni marapa wakubwa. Lakini Dalton aliacha, LB kaenda, kwa issue za hapa hayupo sana.
Okay.
KNP ndio hivyo hapo sana busy na music.
Okay.
Sasa imagine wale watu walikuwa wanajiona ni wakubwa. Sasa hivi hawapo.
Ndio.
Je, yeye anaweza kaonekana kuwa mkubwa tu?
Okay.
Kitu uone na dadisi kwanza ya.
Okay. Au sio? Na kitu kingine, moja ya comment ambayo ilitoa Brother Kendulo akadadisi kuwa tuzo zote ambao walizipata wamefanya vizuri, wapewe hongera zao, lakini kwenye upande wa best rapper hapo wamemsahau mtu fulani ambaye angewania hiyo tuzo na angechukua Ken P. Kwa hiyo baraza la sanaa muwe mnaangalia. Wewe unadadisije kuhusiana na comment ya Brother Kendulo?
Ya ka comment vizuri, lakini pia kuangalia hata kwa wasanii wengine waliopata huko nao pia walikosea.
Okay.
Walichopatia mimi nilichoona ni kwa Frank Sio au kapatia kwa Xander.
Okay. Okay.
Kuna sehemu zingine lakini kuna sehemu tatu hizo nimepinga.
Okay. Okay.
Pale kwa usanii bora, sijui performance bora, wimbo bora na hip hop bora, tutapigwa hapo, yani tuseme hapana tudanganye.
Wimbo bora. Okay. Okay. Hapo mmepiga.
Hapo tumepigwa hapo.
Au sio? Wajiangalie.
Wajiangalie kabisa. Hapo wamekosea tena sana.
Okay.
Yeah.
Tutegemee Follow mwaka 2024, tunzo zijazo yeye anafanya kitu gani?
Waamua niweke, waamua siniweke. Yaani mimi sijali.
Okay.
Lakini mimi nadhani mimi nitafanya vikubwa. Watashawishika wenyewe kuniweka tu.
Okay.
Watashawishika mimi kuniweka na mimi sitokuwa nazijali.
Okay.
Yaani wapendwa wasiniweke, wapendwa waniweke, ni maamuzi yao. Mimi najua nafanya vikubwa. Point ni pesa bro.
Okay.
Sina haja sana ya hizo tunzo.
Ndio.
Kwa sababu YouTube yangu ikiingia kule K3 nasomesha, K4 nasomesha, K5 mpaka mimi na shida ni pesa.
Okay. Okay. Okay.
Sina shida tunzo zao.
Au sio?
Tunzo ndazipataga tu bro, mbele naenda huko nitapata tunzo
Ulisema tuzo za nini?
za mambao.
Za mambao. Okay, neno moja la kushia na mashabiki wa Alexander TV ambao wanatufuatilia online hii hapa.
Okay, mimi nasema tu nawapenda. Wananiita Follow Bugatti, Kapulu Matete, Kiboko, Big Daddy, CEO from Bana Punga Family.
Okay. Okay.
Hiyo spirit Ijumamosi wanaingia location.
Okay. Okay.
Pia na mimi Jumapili naingia location na tarehe 9 tutakuwa kwa jamaa pale kwenda kuhudhuria harusi.
Okay. Okay.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK. Yes, Undisputed C33 on microphone. Tuliupiga mwingi na Follow Bugatti. Fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa ni ududu zaidi. Yes, kama kitu tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.